Wanaenda kuongeza idadi ya mashetani.
Amina.
Kwa kama unafikiri kwamba eti kuna mwaka mashetani atapungua, imekula kwako. Utapungua wewe. Bwana asifiwe sana. Mashetani ingewezekana kuisha endapo watu wote tungekuwa tumeokoka. Hebu fikiria sasa mafundisho ya mtumishi wa Bwana kwamba hakuna kufa. Dunia yote ijifunze hakuna kufa. Dunia yote ivunje maagano. Shetani atakaa wapi? Ni humu tu. Ni humu tu. Yaani mtu, kila mtu kwanza hakutakuwa na rais. Cha kwanza hakutakuwa na rais kwa sababu urais itaonekana ni kazi ngumu, maisha yatakuwa ya raha. Nani aanze kwa kazi ya kuongoza ongoza watu si ni rais? Nianze kuziara za nini? Unakula, unalala, unashiba, unavaa. Ukitaka nguo tu, shusha nguo, inashuka. Kwani Yesu aliyevua nguo pale mlimani ni nani? Akajikuta tu nguo imetakaswa. Si ndio maisha rohoni yale? Ndio tunavyokuwa sasa tukienda rohoni. Dunia yote iwe hivyo. Mashetani hayapo. Unafikiri kwa moto ulioko hapa pepo likae hapa? Mashetani hayapo. Sasa dunia yote ikae na moto huo. Lakini haiwezekani kwa sababu kuna watu wanakufa dhambini, wakishakufa wale wanaongeza majeshi. Na kukuna wanasema majeshi, majeshi, majeshi ya Lucifer. Majeshi ya Lucifer yanapokonya nyota. Majeshi ya Lucifer yanabonda walio hai. Bwana asifiwe sana. Umeona kwa maisha ya wokovu ukishaelewa hiyo mbinu, kumbe sisi ni watu wa vita mpaka siku Yesu anakunyakua. Mwanangu mmoja namwombeaga akaniuliza, hivi mtumishi, majaribu yataisha lini? Ameniuliza jana, unataka majaribu yaishe? Akasema ndio, nataka nikuongoze sala ya kufa. Unasema nikuongoze sala ya kufa. Unataka majaribu yaishe wewe? Hakunaga majaribu kuisha. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Eti yuko darasa la tatu anamuuliza mwalimu, mitihani itaishaga lini? Mitihani mwalimu itaisha. Aambia wewe mtoto acha masiala wewe. Utamaliza hii shule, utaenda sekondari utakutana nayo. Utatoka sekondari utaenda chuo utakutana nayo. Utatoka chuo ndio utakutana na elimu ya kazini sasa ya kina Pendo haya. Amewahi kesi, amechelewa kesi, amehudumia mtu kesi, hajahudumia kesi. Yaani mitihani haiishi. Labda ni ndo umebonda mzinga wa nyuki. Bwana asifiwe sana. Kwa ni mapigano mpaka siku ya mwisho. Ndio maana nikawaambia watu hapa sio kanisa, ni uwanja wa vita. Tuliliita kanisa ili kwamba Ministry of Home Affairs itusajili, Wizara ya Mambo ya Ndani itusajilie kanisa letu. Ndio maana tukaliita kanisa. Lakini huu ni uwanja, wazungu wanasema this is the battle of war. Hapa ni mapigano mwanzo mwisho. Hutaki kupigana unakufa kifadulo. Unapotea na pepo punda ya waliokufa wale. Bwana asifiwe sana. Hapa ni kupigana majeshi majeshi. Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe wapendwa. Naona watu wanachemka na mtumishi unatuchelewesha. Tupige. Bwana asifiwe sana. Wangapi wako tayari kupiga sasa? Bwana sasa wewe angalia wangapi wamekufa kwenu. Mwingine ndo umezaliwa unaambia baba yako alikufaga. Yaani unazaliwa leo unaambia babu yako alikufa wewe, picha yake hii hapa. Ha, alikufa jamani, alikuwa kuaje babu yangu? Unaambia babu yako alikuwa anacheza ngoma balaa. He, jamani, na mke wake, mke wake Jojo aliendelea mfuandelo kuingoma. Ndio alikuwa analinda majivu ngomani. Hao ndio wameshakufa hao. Hey, wewe mtoto, mama yako alikufaga ukiwa na miezi 4. Alikuwaje kwaje mama yangu? Mama yako alikuwa anakunywa pombe, wanambeba wanatuletea hapa. Mama yako alikuwa vile na vile. Alikuwa hivi na hivi. Bwana asifiwe sana. Hao ndio wamekufa sasa. Sasa na wewe ili kukuenzi wamekupa jina la mama yako marehemu. Kamuulize Mungu.
Nilikuwa na mpango wa kwenda kumuuliza.
Bwana asifiwe sana. Aise, utafunuliwa mambo ya ajabu sana. Mambo ya hovyo utafunuliwa. Utatamani kuomba uhamisho wa ukoo. Bwana asifiwe sana. Utatamani uombe ufanye application ya kumigrate kwenye ukoo ulionao kwa sababu ya mambo ambayo yapo. Ngoja nisoge kidogo. Tusichelewe kupiga majeshi. Mchungaji aje tuongoze hapa. Hebu andika namna vikosi vya wafu wanavyopata nguvu, au njia ambazo vikosi vya wafu wanapata nguvu kutushambulia. Ziko njia ambazo vikosi vya wafu vinapata nguvu. Bwana asifiwe sana. Ziko njia. Njia ya kwanza, namba moja, hii sikuiandika hapa lakini Mungu ananifunulia tu hapa hapa, ni urithi wa majina. Majina, kurithi majina ya waliokufa. Kurithi majina ya waliokufa. Kurithi majina ya waliokufa. Waebrania 9 mstari wa 16 na 17. Mimi ngoja niwaambie kanisa, maandiko yote ninayowapa ni yale yale Baba alitufundisha. Ni machache sana ambayo naongeza ya kwangu, ni yale yale ambayo mtumishi alifundisha. Sasa ukikusanya, weka, chukua yale madaftari, kusanya, anza, achana na masomo kwanza, pitia masomo yale, yarudie, yarudie, alafu chukua vile vifungu vipange. Chukua somo hili, somo hili, somo hili, pangilia vile vifungu. Utakutana na somo moja la ajabu hujapata kuona. Anasema, Mwanjala anapataje masomo haya? Weka, kusanya yale maandiko. Kwa mfano somo la wiki hili, la mwezi ule, la mwezi ule, yakusanye list vifungu pale. Hapo mwambie Mungu sema kitu hapo. Unaona Mungu anaambia andika vikosi vya wafu. Hii. Unaanza kushangaa. Sasa ndo vikoje? Unaanza maelezo yanaanza pale. Ya, unakuta somo kabisa limekamilika na vipengele vyake. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Nimetoa mbinu jamani, da, najuta kutoa mbinu. Ameshatujua. Hivi hapa wanasikia sasa. Hakikisheni mnaharibu mawazo yake. Hakikisheni kitoto chake kinalialia asisikilize vizuri, maana yule bwana anatuvua nguo pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ya kwanza ni jina, kurithi jina. Njia ya pili, ibada za wafu. Nilichokuwa naongea bariki jana, naambia usitangulie mbele. Ibada za wafu. Bwana asifiwe sana. Ibada za nani? Hapa majeshi ya kuzimu, vikosi vya kuzimu vinapata nguvu sana. Tumombe. Ngoja niseme, kuna imani za wenzetu wengine waliopotoka. Hapo siende kwa edit, hapo niko sahihi. Kuna imani za wenzetu wengine waliopotoka. Wanaamini hivi, mtu kama alikuwa anasali akifa anakuwa mtakatifu. Salamu Maria, umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Wanaamini aliyekufa anakuwa mtakatifu. Ndio imani zao. Wanakwenda kumfanyia ibada, ibada ya kuombea wafu. Sasa yale mabwana kule kuzimu yanapata nguvu, wanasema okay, wamekuja wenyewe, ngoja tuwanyoshe. Bwana asifiwe sana. Ni eneo ambako hawa mabwana wanapata nguvu isiyo ya kawaida. Amina, watumishi wa Mungu. Wanapata nini? Nguvu isiyo ya kawaida. Kuombea wafu. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10 na 11. Naombea mtu aliyekufa. Nimsikia hata nani wanasema tumuombee mheshimiwa fulani amefariki, dakika moja tumkumbuke kwenye maombi, tumuombee aliyekufa. We, unajua aliko huyo? Unajua aliko huyo? Wewe unamuombea mwenzako anatengeneza mabomu kule ya kukufiatua mwenyewe. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10 na 11, tusome hapo uliyepata.
Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu Atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu arogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu.
Wala mtu awaombaye wafu asionekane huyu Bwana. Mungu anakataa kwa sababu kile kitendo unajifanya, yani ngoja nikwambie, wale wenzetu, kanuni ya ibada lazima iambatane na sadaka. Amina. Kwa anapokwenda kuombea wale ni kaibada tu ambako wanatoa na sadaka. Wakishatoa sadaka tayari agano. Kwa wanafungamana na yeye yule Bwana. Watakuja kufa namna ile ile alivyokwenda yule jamaa. Bwana asifiwe sana. Alikufa miaka michache na watapotea miaka michache. Hivyo hivyo ndivyo watakapopotea. Njia ya tatu, njia ya nne, ya tatu ni kuomba makaburini. Kuomba makaburini. Hii ni tofauti kidogo. Wanaoombea wafu wao ni rasmi, ni kanuni ya sheria, ni sheria ya kanisa kabisa, yameadhimishwa. Ndio maana juzi nilifundisha kwamba kuna makanisa yametengeneza kuzimu iko pale pale kanisani. Unakuta hata wana budget kabisa. Tunamshukuru Mungu ametupa uwanja heka 2.5, tumejenga kanisa, tumeitisha harambee. Sasa tunataka kuboresha eneo la makaburi. Kanisa hilo eti wanaboresha eneo. 13 mstari wa 14.
Nitawakomboa na nguvu za kaburi. Nitawaokoa na mauti.
Aha, kumbe kaburi lina nguvu. Bwana asifiwe sana. Kaburi, kwenye kaburi yuko nani? Yuko aliyekufa. Kumbe wafu wana nguvu. Wanapewe sifa. Wanapata nguvu kupitia nini? Salamu. Ngoja niseme, wale waliokufa wameweka sheria wewe usifanikiwe. Yaani wamehalalisha wewe uteseke. Bwana asifiwe sana. Namba ngapi ya mwisho? Ni 6, ni 7?
Tunaenda ya 7.
Haya, namba 7. Kuhudhuria 40 ya msiba. Kuhudhuria 40 ya msiba. Jamani, siwezi kutoka nje, sijamaliza 40. Siwezi kushiriki, sijamaliza 40. Siwezi kuvaa nguo mpya, sijamaliza 40. Mna mkutano, mna semina. Mungu awatangulie jamani. Nilitamani nifike lakini sijamaliza 40 ya marehemu. Tuliokoka hatuna 40. Hatuna 30. Hatuna 20. Hatuna 10. Mtu aliyekufa kwetu ni sherehe. Bwana apewe sifa. Mtu aliyekufa kwetu sisi ni sherehe. Kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Ukifa wewe umeanza tena, wewe ndio umefaidika sasa. Amina, watumishi wa Bwana. Watumishi wa Mungu, sisi tuliokoka, aliyekufa kwetu sisi ni sherehe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorinto, kwa maana uchungu wa mauti ni dhambi. Bwana asifiwe sana. Aliyekufa kwetu sisi ni nini? Ni sherehe. Sasa wewe unasema sijamaliza 40. Jamani, unamwabudu mtu aliyekufa bila kujua. Unampa muda. Kuabudu ni kutoa muda kwa ajili ya Mungu unayemheshimu. Unatoa muda kwa marehemu siku 40. Wewe siku 40 Yesu alifunga, wewe unatumia siku 40 kuomboleza marehemu. Bwana asifiwe sana. Umeona hapo eh? Siku 40 Yesu alifunga, wewe unatumia siku 40 kuomboleza marehemu. Siku 40 wanafunzi wa Yesu walikaa mpaka siku ya Pentekoste, wewe unatumia siku 40 kuomboleza marehemu. Badala ya kujazwa roho unajazwa mizimu. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Wangapi wameomboleza 40? Punga mkono. Sasa nimeomboleza 40. Mchungaji, unaona huku mchungaji? Kuna kupiga majeshi leo. Watu wameabudu. Umeabudu mashetani bila kujua, mtumishi wa Bwana. Sio shida. Hebu sema sio kesi. Si nimejua leo na wanyoosha. Leo tunapiga watu. Bwana asifiwe sana. Ukimsikia jirani yako anasema toka pepo, navunja mashetani, mwambie piga magoti.
Sema Bwana Yesu. Hajui kupigana vita huyu. Leo hatupigi pepo, leo ni mtu. Bwana asifiwe sana. Ni nani? Mtu. Ni mtu. Tena ngoja nikwambie, ukipigana vizuri hii vita, wanakuja kwako. Watakuja na utawaona. Wenye haya majina ulio nayo hayo watakufuata. Wakina Mtweme wale wanakuja. Hivi wewe kitoto, haya mambo umeanzaje? Kwa nini unafukunyua vitu ambavyo havikuhusu? Wewe unatujua sisi? Wewe unatufahamu vizuri? Wanakuja vizuri. Tena wanakuja, watu watashuhudia wiki, labda mpuuzie somo. Lakini ukiamua utendee kazi, kuna shuhuda zinakuja hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Yesu anasema kwenye Mathayo 10:36 ya kwamba adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Unapigana na ndugu zako mwenyewe, unapigana na kina mama mkwe waliokufa zamani, wakina babu, wakina bibi waliokufa zamani. Biblia kuna kifungu kinaeleza wana wa wana wa wana wa wana. Amina, watumishi wa Bwana. Ina maana unapigana na watu ambao wamepotea zamani. Ni vikosi vya watu waliokufa zamani. Leo tunataka tushughulike navyo. Wamepitisha sheria yao kwamba wewe usiolewe. Wamepitisha sheria wewe usifanye biashara. Wamepitisha sheria wewe usifunguliwe. Wamepitisha sheria wewe uishi siku chache. Wamepitisha sheria wewe ukwame mbele. Wamepitisha sheria usiingie mbinguni. Wamepitisha sheria usijenge wala usimiliki uwanja wala usimiliki chochote. Wamepitisha sheria. Anasema wajapolea watoto nitawanyang'anya. Maana wamepitisha agano lao, wewe ushindwe kusonga mbele. Leo tunasema kwa jina la Yesu, maagano yao yote yanavunjwa, kanuni zote zinavunjwa, viapo vyote vinavunjwa, mashtaka yote yanavunjwa, ngome zote zinavunjwa, na tunapenya katikati yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli hatukatai, tulitumia majina yao. Majina yao hatukuyaomba, walitupa wenyewe. Hatukuyachagua, walitupa wenyewe. Hatukuyapendekeza, tuliyakuta yenyewe. Hatuyataki, hatukuyaomba, wala hayatusaidii. Tunakataa majina yao, tunakataa wafu, tunakataa mikosi, tunakataa mabalaa, tunakataa changamoto zote. Magonjwa ya kansa, magonjwa ya kuishi siku chache yaende kwao wenyewe. Hayo sio ya kwetu. Sisi ni watumishi wa Bwana, tumekuja kwa saa yetu na ni muda wa kupigana vita. Tunakataa majeshi ya wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema nakataa mihuri yote walionigonga, na ifuta leo, na iondoa leo, sanda zote na kamba ya fedha waliotuunganisha nayo leo tunakataa kwa jina la Yesu. Hebu sema nachomoka kwenye mashimo ya wafu, na hama leo, na hama leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe kibabu, wewe kibibi, hiyo simu yako ya kimizimu na inyang'anya leo, nafuta namba yangu ambayo mnawasiliana nami kwa damu ya Yesu. Nafuta leo kila waya, kila antena, kila king'amuzi mlichoniunganisha nacho, nachomoka, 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 naweka mpaka, naweka zuio kuanzia kwangu, kuanzia kwangu. Ukoo mpya unazaliwa, ukoo mpya unazaliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Walianza hayo, hakukuwa na magari. Leo magari yamekuja, lazima tutembelee. Walianza hayo, hakukuwa na fedha, kulikuwa na biashara inaitwa barter trade, walikuwa wanabadilishana bidhaa kwa bidhaa. Leo sisi tumekuja, fedha ipo, lazima tumiliki. Walianza hayo, hakukuwa na sofa, walikuwa wanakalia viti vya mianzi miwili miwili, viti vya miti wanapachika huku na kule, walikuwa wanalalia vitanda vya miti, walikuwa wanaweka vyombo kwenye vichanja vya mianzi. Leo tumezaliwa sisi, saa ya kufanikiwa. Sema nafanikiwa. Karibu baba.
Amina.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, haki ya Kristo leo inaachiliwa kwa damu ya Yesu. Beba maka yako, roho za mizimu, roho za mizimu, roho za wafu zinaondoka leo kwa damu ya Yesu. Haki ya afya yako leo unapata kwa damu ya Yesu. Roho za kichawi kutoka makaburini lazima ziondoke leo kwa damu ya Yesu. Kaza na twende kwa damu ya Yesu, unawekwa huru leo kwa damu ya Yesu. Maagano ya giza, maagano ya kichawi, maagano ya kipepo leo yanaondoka kwa damu ya Yesu. Moto, moto, moto kwa damu ya Yesu. Twende kanyaga kwa damu ya Yesu. Leo unaachiliwa miungu ya mababu, miungu ya mabibi leo inaachia leo kwa damu ya Yesu. Moto unawaka kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Kuzimu, kuzimu kumevurugana sasa, mitandao inateketea kwa moto wa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Kanyaga, kanyaga, achilia radi na moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo unaondoka, unajitenganisha na roho za giza kwa damu ya Yesu, roho za mizimu, roho za wafu kwa damu ya Yesu leo zinaharibiwa. Achilia moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu tembea leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo unaachiliwa, unawekwa huru kwa damu ya Yesu. Mikataba yao, maagano yao yanaharibiwa leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Magonjwa yanaondoka, vifo vinaondoka, hila zinaondoka kwa damu ya Yesu. Kaza na maombi kwa damu ya Yesu. Malango ya kaburi.